Okengo Matiang'i, Kalonzo Musyoka washikane, sababu nimeona kuna kitu nimeona kwa umbali, na hii muiangalie government ya Kenya, na hii kitu muiangalie vizuri, na mtakuja kunikumbuka nikiongea leo hii. Mtu ambaye anaitwa Gachagua ni project ya government, na nataka niseme hii na hii wafikie, na huo ndio ukweli wa mambo, na lazima nitopoe hiyo siri. Bunge nisalimie kama mnaona kwa mkono hivi. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Asanti sana. Mimi kwa majina najulikana kama Alex Simba Kennedy aka Omotengejo aka Bulldozer wa Fred Okengo Matiang'i. Ninataka kuongea kitu moja. Jambo la kwanza, mimi ninaongea ukweli wa mambo na nataka niwaambie ukweli na ukweli na ukweli wa mambo. Msikuje kusimamia hapa, mtu unakuja hapa kudanganya watu. Wakenya wamekuwa welevu sana, na ni siku mingi tumekuwa tukiumia, tunatumika. Unaitwa leo, unaenda unatumika, unapatiwa 200, unafanya vitu ambao haifai. Tumesema this time round 2027 we are going to change Kenya, and Kenya we need new faces in the political arena. Point number 2, kitu ambacho nataka niseme about the government of Kenya. I'm very much shocked beyond human imagination. Can I get a youth like me unasimama hapa una support hii government na ambayo imetumaliza kama sisi, economy imerudi chini, government na ambayo ina change logo ya NHIF to SHA ina change with 104 billion, na huu unakuja hapa una support this government. I fail to understand. Mtu ambao unakuja unasimama hapa, hii government ya William Samoei Ruto ambao capitation ya pesa shule imekosa ambao ni 10 billion, lakini wana allocate 12 billion State House inatumika. I fail to understand the government of William Samoei Ruto. When Ruto unasimama juu unasema ya kwamba wewe unataka kuchange Kenya to be the first world country when people are surrounding you they are corrupt. I fail to understand how Ruto you are going to change Kenya to the first world country wakati wewe mwenyewe ni mcorrupt. Wa Kenya, nataka niwaambie pahali popote mlipo, sisi tulipigana, sisi ndo tuliita tukakuwa kwa street hapa wakati kulikuwa tunapigania finance bill, watu wakakuja tukapigana hapa, tukasema hii finance bill ianguke. Youths tukasimama juu tukaita Fred Okengo Matiang'i, akakuja akaresign kutoka kwa kazi alikuwa anafanya kwa World Bank. Wakati alirudi akafika hapa Kenya, akasema ya kwamba tunaenda kumsupport kama Wakenya, si kama Mkisii, si kama Mluya, si kama Mkikuyu, si kama Mkamba, bali kama Mkenya wa nchi hii. La mwisho nikimalizia, Fred Okengo Matiang'i, Kalonzo Musyoka washikane, sababu nimeona kuna kitu nimeona kwa umbali, na hii muiangalie government ya Kenya, na hii kitu muiangalie vizuri, na mtakuja kunikumbuka nikiongea leo hii. Mtu ambaye anaitwa Gachagua ni project ya government, na nataka niseme hii na hii wafikie, na huo ndio ukweli wa mambo, na lazima nitopoe hiyo siri. Gachagua ni government project. Wakati alikuwa ameletwa, akakuja akaingia Kenya, akaenda pale akawa impeached. Wakati Gachagua umekuwa impeached wewe mwenyewe, tunajua ni lugha ambao William Ruto alitumia akuambia kwamba alikuwa anaangalia 2027 venye ataoa kura ya Central ili upate kura Ruto apite, ndiye akakwambia kuimpeach, lakini unakula pesa chini ya meza, alafu unaleta mtu wako kutoka huko anaitwa sijui Malala na ambaye aelewi kitu anafanya, ambaye ni rafiki wa William Samoei Ruto, ambaye ni rafiki wa Oscar Sudi, ambao wameleta pale, wameingia, wanaingia pale Central kwa wanye tu wanaleta DCP. Hata wewe mwenyewe ukiangalia DCP kara yake ulete na UDA, uimix kama ulisema colors, ukimix inaleta color gani? Inaleta karibu na UDA. Hiyo ni UDA iko Central. So kitu yenye nataka niwaambie ya kwamba Wakenya, nawaambia ukweli wa mambo, muangalie viongozi na ambapo mtachagua. Yule kiongozi ambaye alikuwa amekaa amechoka, amekaa mzee, ukizaliwa yeye bado alikuwa kiongozi, na sasa hivi uenda kumvotia. We say no. Mungu awabariki na awabariki tena sana. Asante.
Power. Mimi nataka niseme kitu.
Oya, order, order, order.
Mimi nataka niseme kitu kwa sababu hii ni nchi yetu
Yes.
na hatuwezi achia nchi yetu mtu mmoja ama wawili Watuotolee uamuzi. Hata sisi tuko na nguvu ya kutoa uamuzi. Kuna kitu moja nataka niongee. Kuna kitu moja nataka niongee. Tangu 1964 Kenyatta alikuwa anasema tunapigana na ujinga na umaskini. Si ni namna hivyo?
Namna hiyo.
Lakini kuna ukombozi ingine Kenya hii, nataka mjikomboe. Mimi siongei ukabila, lakini tangu 1964 tumeongozwa na Mkale, tumeongozwa na Mkikuyu. Na tumeona nchi yetu ni kama haibadiliki, maana bado tunalia. Mbona tusijaribu kabila ingine, hata kama ni Mkamba, hata kama ni Mkisii? Mkamba akishindwa tujue ni umaskini yetu ya Wakenya wote. Ama namna gani? Ama namna gani wananchi? Kwa sababu tumeongozwa na hizi kabila mbili, pia lazima tena tuanze pia kujikomboa. Na hiyo ndio kitu mimi sichukii Ruto, lakini nasema hivi, mbona tusijaribu kabila ingine tuone kama kweli kabila ingine inaweza leta nini? Kwa sababu mzee aliongea akasema wisdom inatoka kwa Mungu, na kama hauna tunalaumu Mungu ambaye hakukupatia. Inaweza kuwa maybe two tribes hazina labda hiyo wisdom ya kuchange nchi yetu, ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisapoti Kalonzo wala sisapoti Matiang'i wala sichukii Ruto, lakini wanasema kwamba ukifanya njia ya kitu kwa njia hiyo hiyo unafanya na utegemee risasi tofauti, inakuwa ni ngumu, si ndio? Kwa hivyo Ruto amejaribu, amekuwa yake tano na bado tunalia. Kwa hivyo hata tukimpea tano bado tutafanya nini? Tutalia, ama namna gani? Na kuna mtego ambao Wakenya tumetegewa hapa. Mimi ningekuwa Mkamba singeshangilia ati Kalonzo atakuwa president. Mimi ningekuwa Mkisii, Wakisii sasa hii wamejua ni kucheza, walikuwa wamecheza, sasa wametulia. Maana walikuwa na moto kusema Matiang'i atakuwa president. Nikawaambia Kenya hii Matiang'i hawezi kuwa president saa hii, labda kwa hiyo generation nyingine. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo mimi ningekuwa Mkamba saa hii singefurahia, singekuwa nashangilia ati Kalonzo atakuwa president. Kwa sababu Kalonzo kuwa president sio mwenyewe amesema, ni mtu mwingine anasema kwa niaba yake. Mkikuyu ndio anasema sisi tunataka tutumie Kalonzo kuangusha nani? Ruto. Na kwa mkono hii ingine tunaona Ruto anaenda Central anafanya maendeleo. Kwa hivyo hii ni game ambayo iko Kenya hii saa hii. Na mimi nataka niwafungue Wakenya ambao mjui siasa. Mimi nataka nikuambie kile game ambayo iko saa hii. Siongei ukabila kwa sababu nikinapotaja Mkikuyu nataka munielewe. Ninapotaja Mkikuyu nataka munielewe, mimi siongei ukabila. Lakini wanasema hii kitu, kwa nini ujiulize kwa nini Mkikuyu hajasimamisha mtu 2027? Kwa sababu huyu mtu anajaribu kutafuta marafiki ambao watamsaidia kupata hii kiti baada ya Ruto. Mkikuyu anajua kwamba Ruto hatatoka 2027, kama wewe mwenyewe ndio mnajua atatoka. But Mkikuyu ule ambaye anaelewa, maana siasa hii ya Kenya ukitaka kujua inaenda wapi, uliza Mkale, uliza Mkikuyu na uulize Mjaluo kidogo. Hao wengine ni mashabiki. Ukitaka kujua siasa ya Kenya,
Order, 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 order. Order, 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 order. Point of order. Unapiga simu, umesikia?
ukitaka kujua siasa ya Kenya mahali inaelekea, na hii inarudia mara ya pili, kaa na Mkikuyu na ukae na Mkale na ukae na mtu anaitwa Mjaluo. Wewe sikia bwana.
Order. Wewe member. Wewe.
Wewe. Wewe. Member.
Sai Ruto anapo negotiate mambo na 2027.
Wewe. Wewe una ni nini bana? Achana na Wajaluo bana. Acha wewe.
Mimi naongea siasa. Mimi naongea siasa ya Kenya vile yuko reality. Siasa mpaka uwe realistic.
Oya, oya, ni nini bana?
Ukitaka kufaulu siasa mpaka uface kile inaitwa realistic. Hapana kwenda na imagination. Mkikuyu anaelewa kabisa Ruto hatatoka 2027. Na ndio maana hata hajasimamisha mtu. Kwa sababu hataki uadui na Mkale, maana atamtumia baada ya 2027.
Nani member?
Mnasikia kile nawaeleza?
Tunasikia.
Na mimi nawaambia leo kwa hii bunge la mwananchi saa hii jioni ya leo, Ruto akimaliza uongozi wake, ule mtu atakuwa president atakuwa ni Mkikuyu 2032. Na nimemaliza.
Wakifukuzwa wanapiganga kando, unasikia? So turudi kwa mjadala sasa. Ndugu yangu Ganga ambaye amekuwa hapa na hiyo group yao, mwenye wanaenda kukutana naye ni William Samoei Ruto. Na sijaielewa mtu ukienda vita na mtu wewe bado unaangalia mtu mwenye ameanguka, because shida yao hii group imekuwa kuangalia mambo ya ODM. ODM imekuwa na wamekuwa na Ruto na serikali ambayo yenye iko saa hii. Badala nyinyi mjipange muangalie vile mtagonga huyu jamaa, kazi yenu ni kulia vile ODM imeanguka. So sasa hii kuna chance mzuri sana kwa hiyo group yenu mjipange, number 1. Number 2, kwa hao ma presidential candidate wanasimama, tuko na Kalonzo Musyoka na tuko na Matiang'i ambao wao wajiamini, wao wanagojea watu wa Central wasimamishe. That's the problem. Na wataki kuongea hiyo story. Kalonzo Musyoka anagojea Central impatie, Matiang'i bado anataka Central impatie. So sisi Luo Nyanza sasa sisi ni mayatima. So unaona vile game iko ngumu hapa. Wao wenyewe hawajajitambua. Sisi pia bado wanaongelea mambo yetu vile mambo imekuwa. Sasa ndugu yangu, acha tuseme hivi. Itabidi sasa nikuambie kwa hii group yenye iko bado Ruto ako na nguvu, because before mujipange yeye already anatongoza pande ile. So nasema hivi, kwa hiyo group yenye imebaki saa hii, wewe una nini?
Sorry, Adela member. You are distracting me, member.
So kwa hiyo group yenye iko, mkitaka kugonga Ruto number 1, mnafaa mjipange, mtoe mtu mmoja, because sasa hata nyinyi pia mmechanganyikiwa. Mko na presidential candidate wawili na bado wanategemea Mlima Kenya. So I believe kwa memba yote ambaye anachangia mambo hii mjadala, muangalie vile hii pande yenu mtakuja kupiga jamaa. Already Ruto ako kwa kiti. Na unaelewa? So akiwa hiyo nini hiyo mambo ilikuwa inafanyika ODM. ODM sasa kusema kweli, mkubwa wa kitu akikufa, hata kwenyu boma mtu akikufa, lazima mkuwe na vitu vita kidogo kidogo, baadaye ikienda mwaka moja watu watarudi tena waanze kujipanga. Hiyo ODM unasikia kenye msichana anasema ati waitishe mkutano. Kuna watu wapendi huyo mzee hapo, na huyo mzee pia kuna group yake hapo. So kila mtu anakuwa na group yake. So mimi na advise hiyo group yenye itang'ang'ana na Ruto 2027, because sisi pande ya ODM tuoni mtu anasimama, mujipange, mwache kuangalia vile huyu mzee ako. Sasa mtaanza kupiga siasa na yeye na ameshakufa. So I rest my case, mtu mwingine atachangia alafu aendelee.
Ikiwa kama kuna mahali ambayo hatuelewi tunaenda aje, ni hapa Nairobi, kwa sababu ukikombea, ukitoka hapa hivi uende mahali kama Kisumu, uangalie vile Kisumu inakaa na iko na gavana ambaye ni mzee sana, ni mzee almost iko over 80, na vile ambaye anakaa, alafu uje ulete capital city ambaye Nairobi, tofauti sana. Hiyo ni kuonyesha kwamba Nairobi imeenda kuwa chini kiwango cha uchafu sana. That means ni kama hapo kuna gavana ambaye ni picha tu, picha ya gavana, lakini hakuna gavana ambaye anafanya kazi. Ukitoka hapo uende mahali kama Nakuru, nenda hapo Nyayo inaitwa Nyayo Garden, ujionee, na kuna Okas, uone vile Okas wamewacha nafasi, na ukipita vile ambayo unatembea, na ule ambaye anatawala ni mama ambaye hata anatoka hapo anaenda maternity, anaenda anakaa maternity miezi mbili, anarudi, lakini kazi inafanyika. Ni nini mbaya na huyu wetu? Ukiangalia hapa, uangalie kitu kama hii ambayo anakuanga hapa imejaa hii, na utoke hapo uende uone zile zingine, alafu akwambie kuna gavana.
Kazi yake ni kugonga mangumi hivi. What kind of governance is that one? Bila ubaya. Kwa hivyo tafadhali, kama ni leadership, ni lazima tutafute leadership ambaye inaendelea kwa njia ya mwafaka ili tuweze kuleta change. Leadership huanzia mahali muko. Hii ya bunge la mwananchi tunastahili kuwa hata sasa ile ambayo tunaongea na vile ambayo tunapanga mambo, tuonyeshe mfano ya uongozi vile ambayo anayefaa, alafu toka hapo tusonge, ndio tuingie hiyo ya gavana, tusonge mpaka ile ingine, kwa sababu is our time now, ili tuweze kubadilika. Mungu awabariki na awape uwezo.
Haya. Nick.